Mimba ni shilingi 2,000.
Baba, daktari anasema kutoa mimba ni shilingi 2,000.
Kutoa mimba ni 2,000, Daktari Felix alimwambia Miracle mwenye mimba ambaye alikuwa na umri wa miaka 12 tu. Halo, baba, daktari amesema ni 2,000, Miracle mdogo alisema kwa baba yake kupitia simu. Ilivyoanza. Grace alifurahi sana wakati mume wake mpya, Solomon, aliruhusu binti yake wa miaka 12, Miracle, kuishi nao. Kwa wiki moja, nyumba ilijaa furaha. Solomon alionekana kama baba anayejali kwa Miracle, na Miracle alicheka kwa uhuru kama mtoto ambaye hatimaye amepata baba. Lakini muda si mrefu, Grace aligundua kuwa Miracle alikuwa akitapika kila mara. Alikuwa na homa karibu kila usiku. Kila alipolalamika, Solomon alijibu haraka, ni malaria, watoto huugua kila wakati. Grace alimwamini mumewe. Grace hakujua kuwa nyuma yake Solomon alikuwa amekuwa katili. Alimlazimisha Miracle kumuingilia kimwili wakati wowote ambao Grace alikuwa hayupo. Mtoto huyo aliogopa na kulia kimya kimya, miguu yake ikiwa inauma. Solomon alimtishia kwa kumwambia mtoto, ukimweleza mama yako nitakuua wewe na nitamuua yeye pia. Kwa hiyo Miracle alinyamaza, akifungua miguu yake kwa mwanamume aliyekuwa na umri wa kutosha kuwa baba yake, akifuta machozi yake kila usiku, wakati Solomon akijifanya kuwa mume mzuri zaidi mbele ya Grace. Solomon alipogundua Miracle ana mimba, alifurahi sana. Hakuweza kusubiri kutekeleza mpango wa siri aliokuwa nao na Daktari Felix. Hiyo ndiyo ilikuwa sababu halisi iliyomfanya kumuoa Grace. Asubuhi ile alimdanganya Grace kwa tabasamu lililoficha giza. Ninampeleka Miracle kwenye bustani ya watoto, anahitaji hewa safi. Miracle alishikilia mama yake akilia, mama, sitaki kwenda, tafadhali. Grace alimgusa shovu kwa upole. Utafurahi mpenzi wangu, usiogope. Laiti angelijua. Badala ya bustani, Solomon alimpeleka kwenye nyumba iliyoachwa mbali na mji, dirisha zilizovunjika, geti lililokuwa na kutu na barabara ndefu ya upweke. Mikono midogo ya Miracle ilitetemeka ilipotoka kwenye gari. Solomon alitoa shilingi 2,000 mfukoni mwake. Ingia ndani, utamuona daktari ghorofani, usipoteze muda. Sauti yake ilitetemeka. Lakini baba, ingia. Macho yake iling'aa kama moto. Akiwa ameogopa, alimtii na kupanda ngazi zenye vumbi. Solomon hakusubiri, aligeuza gari na kuondoka. Alipofika nyumbani peke yake, Grace alishtuka. Miracle yuko wapi? Anacheza, nitarudi kumchukua, alijibu haraka. Lakini moyo wa Grace ghafla ulihisi mzito, kama kuna kitu kibaya kimetokea. Kifua chake kilikaza. Wakati huo huo, ndani ya jengo hilo lililoachwa, Miracle mdogo aliingia kwenye chumba chenye mwanga hafifu ambacho kilinukia dawa na damu. Mwanamume aliyekuwa amevaa koti chafu la daktari alimtazama kwa tabasamu baya. Bwana, nimekuja kutoa mimba, alinong'ona. Alicheka akionyesha meno ya njano. Kutoa mimba ni 2,000. Miracle alijaribu kuficha hofu yake, lakini machozi yalimwagika. Wakati huo huo, daktari alichukua simu yake na kupiga. Ni wakati wa kutekeleza mpango. Waambie figo na mtoto vitakuwa tayari hivi karibuni. Najiandae kuzika mwili wa huyu binti baada ya upasuaji. Alimaliza simu na kumpa Miracle tabasamu la mwisho la mauti. Ingia ndani binti mdogo. Inaendelea.
Mungu tafadhali mruhusu mama yangu aje kuniokoa.
Miracle alilia kwa upole. Hakuelewa ni kwa nini baba yake wa kambo, mwanaume ambaye mama yake alimwamini, alimlazimisha kimwili katika giza na sasa amemleta hapa kutoa mimba aliyoisababisha. Aliendelea kuomba kimya kimya. Mungu, tafadhali, mruhusu mama yangu aje kuniokoa. Tafadhali. Daktari alitembea kuzunguka chumba, akinung'unika mwenyewe. Wakati huo huo, nyumbani, Grace mama yake Miracle aliendelea kutembea sebuleni bila utulivu. Kifua chake kilihisi kukaza. Kuna kitu kibaya kilitokea. Ndani kabisa ya moyo wake angeweza kuhisi. Mpenzi, tafadhali, Miracle yuko wapi? Alimuuliza Solomon tena. Tangu ulipomtoa nje hajarudi. Muda unakwenda Solomon. Hakumjibu. Hata hakumwangalia. Badala yake, alitembea moja kwa moja chumbani na simu yake na kufunga mlango. Grace alikunja uso. Alinyata kimya kimya hadi mlangoni mwa chumba ambacho mumewe aliingia. Hapo ndipo aliposikia sauti yake ikisema kwa dharau. Huyu mjinga Grace anafikiri nilimwoa kwa upendo, Solomon alisema kwa mtu kwenye simu. Nani anaoa mama asiye na mume katika kizazi hiki? Binti yake ndiye alikuwa lengo langu. Daktari atamuua na kuvuna figo zake. Nitakuwa tajiri sana hivi karibuni. Grace aliganda, macho yake yalipanyuka, pumzi yake ilisimama. Yesu! Alipiga kelele kwa sauti kubwa.
Solomon alifungua mlango mara moja na kumtazama kwa tabasamu baya. "Solomon, binti yangu yuko wapi?" Grace alipiga kelele, sauti yake ikitetemeka. "Umemfanya nini Miracle? Nitakukamata, utalipa kwa hili." Solomon alicheka kwa sauti. "Baada ya dakika chache, binti yako atakuwa nyamafuu," alisema kikatili. "Kwa hiyo tulia." Grace alimvamia kwa hasira, lakini Solomon alimkamata mkono na kumsukuma chini. Kabla hajainuka, alimburuza hadi kwenye store, akamfungia ndani na akaondoka na ufunguo. Grace aligonga mlango kwa ngumi zake. "Fungua mlango, Solomon, Miracle, mtoto wangu!" Lakini aliondoka bila kutazama nyuma. Grace alianguka magoti, akilia bila kujizuia. "Mungu, usiruhusu mtoto wangu afe. Tafadhali mwokoe Miracle." Solomon alirudi kwenye nyumba iliyoachwa. Miracle bado alikuwa amelala kitandani, mwili wake wote ukitetemeka. Alimtazama Daktari Felix akisogea kuelekea kwake akiwa na sindano mkononi mwake. Miracle alisema, "Tafadhali bwana, usiniumize," alinong'ona kwa udhaifu. Daktari alitabasamu kwa dharau. "Hii itafanya kila kitu kiwe rahisi." Pole pole alishusha sindano kuelekea kwenye ngozi ya Miracle. Wakati sindano ilikuwa karibu kugusa mkono wake tu, kunaendelea.
Wakati huo huo, Solomon, baba wa kambo wa Miracle, aliingia ndani kwa haraka, akipumua kwa kasi. "Daktari, fanya haraka na mpango huo," alisema kwa hasira. "Mke wangu mjinga amesikia mazungumzo yetu." Macho ya Miracle yalipanuka alipomgeukia. "Baba, tafadhali usiniumize," alilia. "Naahidi sitamwambia mama ulinipa mimba. Tafadhali." Uso wa Solomon ulijikunja kwa kuchukizwa. "Usiniite baba," alipiga kelele. "Siwezi kamwe kuwa baba yako. Nilimoa mama yako ili nipate figo zako. Tayari nimemfungia mama yako. Kabla hajafika hapa, wewe utakuwa umekufa zamani." Wakati huo huo, Grace alikuwa bado amefungwa ndani ya chumba kidogo ambacho Solomon alimsukuma. Alipaswa kutoroka. Macho yake yalizunguka chumba kwa kukata tamaa, hadi wazo ghafla likampitia kichwani. Alikimbilia kwenye dirisha dogo juu ya ukuta. Lilikuwa dogo, lakini bado angeweza kuchungulia kichwa chake nje. Alikusanya nguvu na kupiga kelele kwa nguvu zote alizokuwa nazo. "Msaada! Mtu anisaidie! Binti yangu yuko katika hatari! Msaada!" Sauti yake ilisikika mtaani. Mmoja wa majirani wao, Bwana Henry, ambaye alikuwa nje akiosha pikipiki yake, alisikia sauti yake. "Hiyo inasikika kama Grace," alisema akiwa ameogopa. Aliharakisha kuelekea nyumbani na kufuata mwelekeo wa kelele zake. Alipopata chumba kilichofungwa, hakusubiri. "Grace, rudi nyuma!" alipiga kelele. Kwa msaada wa jirani mwingine aliyejiunga naye, walipiga teke mlango mara kwa mara. Mwishowe, mlango ulivunjika. Grace alikimbia nje huku machozi yakifunika uso wake. "Binti yangu! Wanataka kumuua binti yangu! Tafadhali nisaidieni!" Alipiga kelele huku akikimbia kutoka nyumbani kwa kasi kambili. Kwenye lile jumba kongwe, daktari alimchoma sindano Miracle mkononi mwake ambayo ilimlazimisha kulala. "Daktari, nadhani tunapaswa kubadilisha eneo," Solomon alisema akitazama saa yake kwa hofu. Daktari Felix alimnyanyua Miracle kutoka kitandani wakati Solomon alichukua vifaa na nyaraka walizohitaji. Walikimbia nje kama wezi wanaokimbia eneo la uhalifu. Nje ya hospitali iliyoachwa, walifungua haraka buti ya gari la Solomon na kumdondosha Miracle ndani kama begi la mchele. Alilala pale bila fahamu, bila kujua hatari aliyokuwa nayo. Solomon alifunga buti kwa nguvu. "Twende, tunahitaji eneo jipya kabla mtu yoyote hajahisi," alinong'ona kwa ukali. Wanaume wote wawili waliingia kwenye gari, lakini bila wao kujua, maafisa wa polisi walikuwa wakipiga doria barabara hiyo tangu asubuhi kwa sababu ya kesi ya wizi katika eneo hilo. Hawakujua kwamba kituo cha ukaguzi cha polisi mbele kilikuwa kikiendelea. Solomon aliendesha kwa kasi, jasho likimtiririka kwenye paji la uso wake. Daktari Felix aliendelea kuangalia saa, akigonga mguu wake kwa woga. "Tunahitaji kumaliza hili haraka," alisema, "kabla msichana hajaamka. Hataamka hivi karibuni. Sindano ni kali. Tunahitaji tu kufika eneo jipya."
Lakini walipogeuka kona, walikiona kituo cha ukaguzi cha polisi. Maafisa wanne walisimama na bunduki. Magari mawili yalisimamishwa, tochi zikisonga. Moyo wa Solomon ulianguka.
Daktari, harakisha. Huu mpango wetu inabidi ukamilike haraka, maana mke wangu kashagundua.
Tutatoa mimba na kuchukua figo yake mara tu tutakapofika kwenye ghala jipya, Solomon alimwambia daktari huku akitembea barabarani. Walikuwa wanakwenda karibu na kituo cha ukaguzi cha polisi, wakikaribia kumaliza mpango wao mbaya. Ndipo ghafla afisa wa polisi aliinua mkono na kuwataka wasimamishe gari. Solomon alimeza mate kwa ugumu, koo lake lilihisi kukauka. Vidole vya Daktari Felix vilitetemeka. Habari za jioni maafisa. Solomon alijilazimisha kutabasamu. Lakini afisa mmoja, Inspector Daniel, aliwatazama wanaume hawa wawili kwa muda mrefu kuliko kawaida. Bwana, fungua buti yako. Solomon aliganda. Daktari Felix aliganda. Hatuna chochote huko, Solomon alisema kwa kukata tamaa. Nilisema fungua buti yako, afisa huyo alirudia kwa sauti kubwa zaidi wakati huu. Mkono wa Solomon ulitetemeka huku akifungua. Polepole aliinua mlango wa buti. Macho ya maafisa yalipanuka. Hapo amelala bila msaada ndani alikuwa Miracle, bila fahamu, mwili wake mdogo ukibanwa kama mizigo. Yesu Kristo, Inspector Daniel alipiga kelele. Mtoto! Kabla Solomon hajajaribu kukimbia, maafisa wawili walimkamata. Afisa mwingine alimsukuma Daktari Felix chini na kumfunga pingu. Msaidieni, tafadhali msaidieni, mmoja alipiga kelele. Miracle alitolewa nje ya buti haraka na kubebwa kwa upole hadi kwenye gari la doria. Ndani ya dakika chache polisi walikuwa wakikimbilia hospitali ya karibu. Grace, ambaye alikuwa ameokolewa na majirani na kupelekwa kwenye hospitali hiyo hiyo, alivunjika moyo na kulia alipomwona binti yake akibebwa ndani. Miracle, mtoto wangu, alilia akimkumbatia kwa nguvu. Aliwatazama maafisa kwa mikono inayotetemeka. Yuko hai, tafadhali niambie yuko hai. Yuko hai mama, daktari alisema. Sindano ilimfanya alale tu, atakuwa sawa. Grace alianguka magoti akimshukuru Mungu. Asante Yesu, asante. Baada ya masaa machache Miracle hatimaye alifungua macho yake. Mama, alinong'ona kwa udhaifu. Grace alimkumbatia bilia bila kujizuia. Nipo hapa mtoto wangu, uko salama, hakuna mtu atakayekuhatarisha tena kamwe. Miracle alilia kwa upole mikononi mwake. Solomon na Daktari Felix walipelekwa moja kwa moja kituoni. Walikabiliwa na mashtaka ya jaribio la mauaji, ubakia, biashara ya viungo na unyanyasaji wa watoto. Polisi walimhakikishia Grace kwamba hawataweza kuachiliwa gerezani, watafungwa milele, na Grace aliapa kwamba hataolewa tena kamwe. Mwisho wa simulizi.